KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, karibu sana. Hii ni KASACO TV na tupo kwenye official podcast hapa tukijaribu kuangalia moja na mbili tuone nini kinafuata na kujaribu kupiga stories. Unajua tena ni siku nzuri, siku inapendeza. Naitwa Raston 4G, mme wenu. Nipo na Omikan.
Yeah, Omikani kikofia niko hapa.
Kikofia, au sio?
Yeah.
Sema kikofia shaki tu.
Tayari kitambo.
Yes, nyuma ya kamera bwana yupo Sele Mwamba na director wa kipindi Abednego G. Karibu sana, na leo tunajaribu kuangalia jambo moja hapa ambalo tumejaribu kupata maoni. Kuna maoni yalikuja, mbona zikawa nyingi. Kwa hiyo tukaona okay, ikakubalika, ikapitishwa na ikaonekana ifanyike leo, kwamba tukajaribu kufanya review ya ngoma ya Simba kutoka USA.
Nyago man.
Amemshirikisha Simba kutoka nyumbani Bin Justin pamoja na Nyagoman, wakafanya ngoma inaitwa Bene Mboka. Kwa wasiojua maana yake wenye mji, kwamba wao wawili ndo wenye mji. Tumejaribu kupitia hii video, alafu maoni na nini, nafikiri utaweza kutushirikisha kwenye comment section kutuambia nini ni nini na kipi kiendelee kufanyika. Karibu sana. Saluti kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe na unaendelea kushare na wana, unaupiga mwingi sana. Mkumbushe ambaye hajasubscribe afanye hivyo, tuendelee kuikuza familia na kuipanua. Omi, umeiona video by the way.
Yes.
Umeiona video, na uzuri wa bahati wewe ni videographer. Kama videographer umeionaje video?
Mi video nimeiona, video iko poa, imetengenezwa kutokana na jaribu kuangalia level tulionayo hapa maskani ya kimuziki na ngoma jinsi ilivyo. Kiufupi ambaye ametengeneza amejitahidi.
Yeah, ngoma imefanywa na Spy by the way.
Yeah, amefanya vizuri. Ni Spy ni director ambaye siku zote kazi zake haziwagi mbovu.
Yeah. Yes, ni anakuwa kila kukicha.
Yeah, anaendelea kuimprove yani kila kukicha, yani ni kila kitu, hakuna siku ambaye hafanyi kitu bora kwenye mambo yake ya kushuti muziki.
Okay.
Yeah.
Yes. Nani katisha zaidi kwenye video? Nyagoman au Bin Justin?
Nikijaribu kuangalia naweza kusema kwamba Nyago ameua.
Yeah. Nyagoman.
Yeah.
Yes. Ni vitu gani vinafanya tuamini kwamba Nyago ameua?
Ukijaribu kuangalia kwanza video yenyewe, audio nini hivyo. So wewe mwenyewe utajiambia kwamba Nyago ameua.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia kuna nyimbo ambazo ameenda akishirikishwa, hizi hii Mbembe, kuna nyingine acha tu enjoy wale madogo, zote Nyago ameenda na uaua.
Yeah. Yeah. Yes.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi Nyago ni simba wa daa. Kisikia Mondi ndo tunaweza tukasema kwamba yeye ndo Mondi wa hapa maskani.
Wow. Yeah.
Ndo Mondi wa hapa maskani.
How see?
Sasa ni kama anaweza akakuangusha kwenye collab ambayo anakuwa yeah.
Yeah. Okay. Yeah, kuna comments ambazo ukiona kabisa unaona mtu amecomment kutoka moyoni.
Yeah.
Yaani unaona comment kwenye video, yaani unaona kabisa hii imetoka moyoni. Kuna mfano huyu jamaa anaitwa At Mariamu Mlenga. Amesema Nyagoman, Mungu akuweke sana. Unajua mpaka unajua tena. Ukiangalia hii ni comment kabisa, unaona huyu mtu hii imetoka moyoni. Ukiona hii comment kabisa hii kwamba hii imetoka moyoni.
Natoka moyo.
Hebu tuangalie mazingira ya video. Video zimetengenezwa kwenye maeneo mawili tofauti.
Yes.
Zipo clip za USA na zipo clip za hapa kwetu nyumbani. Kuna jamaa mmoja hapa anasema, kuna hii comment moja hapa, moja iko wapi? Jamaa anasema hivi, anaitwa Jordan Msanga. Jordan Msanga anasema, mnaosema hawa watu hawajui kuimba, sisi hatujali.
Yaani maana yake wanaosema kwamba hawa kina Nyago hawajui kuimba, wao hawajali hayo maneno.
Wao hawajali. Wana enjoy muziki mzuri.
Yes.
Katika zile clip ambazo zimetoka USA na hizi ambazo zimetoka hapa, Kwa sababu mwenye ngoma ni Bin Justin by the way.
Yeah.
Umegundua nini wewe? Yaani kwa clip ambazo zimefanyika hapa na zile clip ambazo zimefanyika USA.
Mimi kitu ambacho nimegundua kwenye hii ngoma, nimegundua kwamba kuwa sehemu nzuri ama sehemu ambayo imeendelea kimaendeleo, unaona, sio kwamba ndo kufanya vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Hapana. Na kuwa sehemu ambayo kidogo haijulikani, naona, sio kwamba ndo kufanya vitu vibovu. Hapana. Ambacho nimejifunza ni kwamba kila kitu ni hapa.
Yeah.
Yeah, kila kitu ni akili.
Kila kitu ni
Kwa sababu ukijaribu kuangalia ngoma inavyosema hapo kidogo, nimesikia klipu zimeshutiwa sehemu tofauti huko Marekani, nyingine hapo.
yeah.
Ukijaribu kuangalia za hapa kuna jinsi gani zina ubunifu umekuwa mkubwa zaidi.
Yeah. Ubunifu umekuwa mkubwa ukilinganisha na
Ukijaribu kuangalia hizi clip ni kama hakuna tofauti na loji za Kigoma hapo hivyo.
za Kigoma, Mwanza. Yes.
Yeah.
Mimi kitu ambacho nimeona kwa clip za Marekani, aliyeshoot kuna sehemu ametukosea. Kwa nini amemruhusu Bin Justin avae kama madensa wake?
Hapo sasa kwa director. Yeah, hapo kwa director ambaye direct huko ndo
Yeah. Kwa nini, yani, kwa nini amemruhusu Bin Justin?
avae kama.
Kwa wasanii wa Marekani ni moja kati ya watu ambao wana jina kubwa sana. Hakupaswa kuvaa hivi. Ukija kuangalia tumuone Nyago huku mbele, nafikiri uone utofauti uliopo.
Ndio maana mwanzoni nimesema kuwa sehemu ambayo ni kali sio kwamba ndo kufanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi naamini Spy ingetokea tu kidogo akasema tunakutumia nauli, njoo na watu wako wote, yani muje huku hiyo ngoma kunzi ya wanandoto pamoja na Dedoni pale, mzee njoo na crew yako nzima mje mfanyie huku.
Yeah. Yeah. Njoo na crew nzima ya wanandoto mje mfanye. Yeah. Okay.
Na isingeshutiwa hivi hizi clip za yeah.
Hii ngoma isingeshutiwa zile clip za USA. Kuna interview moja hivi alifanya Bin Justin. Akasema Spy amenipigia simu ameniambia kwamba kule wamefanya clip 16. Mimi nimefanya clip 72, kwa hiyo naahidi kuwafunika. Spy akajibu kwenye status kwamba kusanya watu wako huko na mimi nikusanya watu wangu huko, tukutane kwenye video. Hiyo haya yalikuwa ni majibu ya Spy baada ya ile interview ya Bin Justin.
Yeah.
Na ukija kuangalia kwa uhalisia, idea, ubunifu, Spy ameua.
Sure. Kitu mtu akifanya vizuri mpe pongezi, yani mpe sifa zake.
Sure, Spy yes. Yeah, kwa sababu sidhani kama ukiangalia hapa ukaambiwa kwamba ni USA sehemu kama hizi, sehemu kama hizi.
Hapana. Hata kama kuna designing ambazo unakuta wanafanya nini, location unaipanga, lakini sio
Umeona? Yeah, mimi madirector waliotangulia kwenda USA kuna sehemu wanatuangusha. Kuna sehemu wanatuangusha ukiangalia mazingira kule ni mazuri, kwa hiyo yanafanya wanaridhika.
sana.
Wanaridhika, hawataki ku update. Maeneo yenyewe ni masafi, yani kuna usafi. Lakini ukiangalia hata video za wenzetu ambao wapogo kule, pamoja na kwamba wapo sehemu safi, madirector wale wakubwa wa kule akifanya amekuwa amefanya.
Na kitu kingine kidogo hapa, ili umtofautishe ambaye ni mwenye mziki hapa, kujaribu kuangalia kuna jinsi gani wamevaa nguo ambazo zinafanana ya msanii
Yeah. Yes. Hili swala ametuangusha.
ya msanii kumtofautisha na dancer ni kwa sababu hiki kiti hapa.
Kiti.
Kisingekuwa kiti wote tungewaita madensa.
Wote tungeona ni madeni.
Kwa unaona hapo kuna jinsi gani na nili director hakupaangalia kwa jicho la tatu.
Hapa.
Lakini ukijaribu kuangalia kwenye hebu peleka pale kwenye nani ya Nyago pale.
Ukijaribu kuangalia hapa Nyago hapa tu wewe mwenyewe utajua ambaye na mwenye muziki ni nani, ambaye ana perform hapo ni nani mwenye ngoma.
Yeah. Oh yeah. Yes. Yeah. Kwenye clip zetu za nyumbani huku kwa Mr. Spy kuna sehemu sijui amepitiwa na yeye. Kuna sehemu kama mbili hivi. Kwa mfano hii hapa. Unaona kabisa tunajua Nyago back in days alipokea pikipiki mnyama Sanya akazunguka, lakini tumekuja kwenye clip inaonekana pikipiki ya mtu mwingine.
Ukijaribu kuangalia vizuri hapo.
Yeah, ili ni jina la mtu mwenye pikipiki, tumezoea kumuita Shehe sisi wengine. Kwa nini ameruhusu hii? Kwa nini mnyama Sanya asingeingia hapa akafanya kazi?
Mimi nahisi kutokana na ambavyo director alikuwa anataka, unajua pikipiki nazo ziko tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah, kuna hiyo hapo.
Lakini si unajua mnyama Sanya ni wa kipekee.
Yeye ndo anaposema kimaneno, lakini yule mnyama Sanya yule hawezi akaupeleka mbele ya Spy akamwambia anataka uwepo kwenye video.
Yeah. Okay.
Anaweza kumkataa. Huo mnyama Sanya peleka kwako.
Yeah.
Sisi tunataka hela, tunataka ile pale.
Yeah.
Tunataka ile piki. Kwa sio kila kitu kinaenda kwenye video, lakini pia ukijaribu kuangalia hapa angeweka yule mnyama wake Sanya, nahisi watu wasingeongea chochote.
Yeah.
Yani ningekuwa ni
Yeah. Ndo tungefunikwa midomo.
yani ningekuwa ni Maana nyinyi mnatafuta pikipiki za kutembelea tu, lakini mimi natafuta pikipiki ya kunisaidia hata kwenye kazi zangu, kama ambavyo alisema hii niliitoa kwenye kazi zangu.
Yeah. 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 Yes, anyway, kuna hii hapa, kuna dakika ya tatu hapa, sekunde ya 36. Tunaona kabisa overall raincoat ambazo wamevaa, kuna hawa ni models pia, kwa sababu namuona sijui ni Vantolo yule pale juu sijui.
Ya madensa.
Kuna logo ya shirika. Ni kwamba katika uandaaji mzima wa video walikosa raincoat ambayo ingeweza kufiti. Ukiangalia hii nayo hapa ina nembo ya NRC. Kwa nini wameruhusu hizi picha?
Yani unajua kuna vitu vingine vinatokea mkiwa location mpaka wewe direct unashindwa kuona, lakini najua Spy mtu ambaye crew yake ipo makini sana.
Yeah. Yeah.
Sana, sijui sasa haya makosa mawili haya yametokeaje, na kujaribu kuangalia ni nyimbo ambayo imekutanisha wasanii wawili wakubwa hafu wenye hela.
Yeah. Wawili tena wakubwa wenye hela, yes, wenye hela.
Sasa cha kushangaza unakuja kukuta wasanii wapo wanatumia vitu vya shirika.
Yeah.
Hapo sasa ndio tunashindwa kuelewa.
Yes, kwa sababu ukiangalia huku kuna t-shirt huku dancers wamevaa t-shirt huku. Siwaoni. Siwaoni ndugu zangu dancer, mmeenda wapi? Yeah.
Si unaona kama hapa. Yaani hapa Spy ududu.
Yeah.
Yaani hapa utajua tu ni madensa tayari.
Yeah. Kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa madensa wa nyumbani. Umeona hivi viatu?
Na mimi naviona.
Ni viatu ambavyo havistahili. Ukiangalia kwenye big movie kama hizi, kwenye zile big scene kama hizi, hatutakiwi kuja na viatu vya design hii. Hii ni madirector hawawahamasishi kwamba okay, mnapokuja tunapokuwa tupo location tuna shoot, hauwezi angalau basi ukaja umependeza, ukaja, yes.
Yeah.
Kwa sababu kuna director anapata raha akishusha kwenye kiatu anakutana na mtambo mmoja mkali sana hivi.
Mkali sana. Yeah.
Umeona? Why? Kwa nini wanajiacha madensa?
Unajua kuna kitu ambacho kipo hapa nyumbani kwetu. Ama densa kuna naweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani yao kama kujiona wanaweza. Sasa ukijibu yani kujichukulia poa ama kuchukulia ile kazi ambayo wanaifanya sio kazi, ni kama kujiburudisha, na wakati kuna watu wengine hiyo kazi inawapa ugali, inawatunzia familia hivyo, unaona.
Au kujichukulia poa.
Kwa hiyo jibu kuangalia sio kwenye nyimbo hizi tu. Sawa. Kuna nyimbo nyingine ambazo unakuta kabisa dancer amevaa kiatu kina vumbi, yani tope. Kama mvua imenyesha anaenda kwenye wimbo wa mtu Tope ni hivyo hivyo. Sasa ambapo unashindwa kuelewa anakuwa ameruhusiwa na director au vipi?
Na director na aliyemwajiri, aliyempa kazi pia, au malipo yanakuwa hayakidhi maybe.
Yeah. Na ukijaribu kuangalia kwenye hivi viatu kuna viatu ambavyo ni white.
Yeah, kuna white hapa, white hapa, white hapa na white zile pale.
Lakini hapa kuna lakini ukiangalia huko kuna ka red red ambako kapo kwa mbali.
Yeah, kwa mbali.
Maana yake kwamba uchafu, maana yake kiatu kina vumbi.
Kina vumbi.
Haya, hakijafanyiwa usafi wowote ule. Ni kitu ambacho kipo wazi sure. Hebu angalia hapa.
Yeah.
Hivi viwili hapa, kuanzia hapa mpaka hapa, kama hivi vyeusi hivi. Sawa. Ni vitu ambavyo hata kama wanachezea sehemu ambayo kuna vumbi, kitu ambacho kimefuliwa utakiona. Mbona hizi nguo hazijachafuka hizi?
Yes, kuna jambo lingine hapa ambalo mimi nimegundua. Kuna dancers kutoka brands mbalimbali hapa.
Yeah.
Lakini kwa nini ameruhusiwa Afande Piano kutumia mavazi yale ambayo yanamtambulisha kama Piano mwenyewe? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi?
Kwa huku hii imevuka.
Mwisho ni which? Au nimeenda mbali?
Ndio.
Simuoni huyu kijana wangu. Amepotelea wapi? Ameruhusiwa yeye, ameruhusiwa kutumia zile pigo za kiafande.
Afu samahani.
Yeah.
Hapa nyuma kidogo kwenye hizi clip hizi za madensi wa Kimarekani hapa.
Yeah.
Wakiwa wana dance, kuna sehemu mshikaji sawa. Hapa huu mkanda hapa, huu mkanda hapa.
Yeah.
Unaona sasa ile kujiachia, yani kuchukulia kila kitu poa. Sasa hivi vitu vinaweza vikamnyima point max kwenye nani director.
Kwenye
Hakuwa makini, hakufuatilia watu wake hivyo. Unakuta dancer wengine wana dance wanaangalia huku mbele, yeye ana dance tu ni huku, anaongea na watu.
Hayupo serious kwenye, hayupo makini kwenye nani.
Na ya upo serious.
Yes, kwa hiyo by the way ni video kali. Hii ni video kali ambayo imekutana tu na makosa madogo ya kibinadamu.
Yeah.
Yeah, ambayo kama director mkubwa ukiangalia hizi video imejaribu kuficha kabisa, huwezi kujua wapi imefanyika. Ukiangalia seti na nini, huwezi kujua wapi imefanyika. Napata shida kidogo hawa dancers ambao Bin Justin amewatumia ni wale ambao ni official ambao wanafahamika au walichukulia watu ambao wana muda. Ukiangalia move zao ambazo wanafanya
Majisi gani hawaweki vizuri?
ni kama hawako tayari kucheza. Ni kama hawakuwa tayari kucheza. Jaribu kuona mwenyewe. Au bado hujaona?
Mi ngoma niliona hivyo.
Kuna namna ukiangalia unaona kabisa kwamba no, kwa nini hizi move ambazo zinapatikana. All in all tumewapa hongera sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimekimbiza, zimefanya vizuri sana, na ni ngoma ambazo zimefanya vizuri.
Zimefaa vizuri.
Tutakuja wakati mwingine tuangalie ngoma nyingine, tuangalie kazi nyingine, tuangalie video nyingine na director yupi kafanya. Yes. Kikubwa sio kukomoana, kikubwa ni kukumbusha na kujenga kwamba okay, unapokuwa kazini ukumbuke.
Ni kukumbusha na kujenga ili yeah. Na vitu vyetu tunataka vitu vyetu viwe imara.
Yes. Vitu vyetu viwe imara, viwe quality, vionekane. Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali humu Spy mwenyewe atatujibu. Kuna baadhi ya maswali Spy mwenyewe atatujibu, atatuambia why aliruhusu Haya mambo yapite. Lakini pia kwa nini Afande Piano peke yake aliruhusiwa avae yale mavazi yake?
Haya.
Kwa nini aliruhusiwa yeye tu na wale wengine wapo? Kwamba yeye ndo alikuwa kama kiongozi wa msafara. Yote kwa yote, Spy atakuja kutupatia majibu kwenye next podcast tukipata nafasi. Bana, hii ilikuwa ni official podcast. Nilikuwa na Omikan Kikofia hapa ndani, nyuma ya kamera bana alikuwa amesimama Sele Mwamba, director wa kipindi Abednego G. Nipo na Omikan, hii ni Kasaco TV. Karibuni sana wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.